Kuna mtu mmoja anaitwa Ndugu Gwajima. Mnamjua? Mnamjua mumjui? Ndugu Gwajima, siku moja nilimuona kwenye mtandao akizungumza maneno yafuatayo. Anasema Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amewakata wabunge 27. Wabunge wale 27 wana familia zao. Kwa hiyo hawatompa kura Mama Samia na hawatokipa kura CCM. Hayo maneno anasema ndugu Gwajima hayo. Nikamsikiliza nikasema binadamu wao wanasahau. Mwaka 2020 walikatwa wabunge 79. CCM ilishinda haikushinda? CCM ilishinda haikushinda? Familia zao hazikuwepo 79. Lakini cha kushangaza pale Kawe pale kwenye jimbo lake pale, ndugu Gwajima hakushinda. Alishinda pale Furaha, anaitwa Dominic, na Furaha alikatwa nafasi yake akapewa Gwajima. Sasa mbona kukatae kwamba CCM itashinda, itashindwa? Lakini nafasi kachukua mwaka 2020, leo anapiga kelele kwamba CCM itashinda. CCM itashinda. Na itashinda kwa sababu tunaye rais mzalendo, tunaye rais mjasiri, tunaye rais mwenye kusubutu, tunaye rais mwenye huruma. Daktari Samia Suluhu amefanya kazi kubwa sana nchi hii. Kila mahala leo ukienda, hakuna kijiji wala kitongoji huwezi kukuta jambo limefanyika na Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi yote ambayo imeanzishwa na mtangulizi wake, miradi imeendelea kwa kasi kubwa. Siku moja nilikaa na mzee mmoja akaniambia, mama huyu fedha anapata wapi? Nikamwambia Mwenyezi Mungu akikupa ulemavu anakupa na mwendo wa kutembelea. Kwa hiyo Mama Samia ni rais ambaye tumeletewa na Mwenyezi Mungu, na rais huyu ana baraka kubwa ndani ya nchi yetu. Ukiangalia maajabu anayafanya kwa muda mfupi utashangaa. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu Tanzania tuna vijiji 12,000. Leo nakupeni mfano mmoja tu. Katika vijiji 12,000 marais watano kwa miaka 55 wamesambaza umeme vijiji 8,000. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 na nusu amesambaza umeme katika vijiji 4,000. Huyu ni rais mwenye maajabu ya kutosha kabisa. CCM oye! Sasa angalia mfano hapo tu. Eneo moja tu la umeme vijiji 8,000 miaka 55 marais watano. Miaka 4 vijiji 4,000 rais mmoja. CCM oye! Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tarehe 29 tusifanye makosa, mjitokeze kwa wingi. Safari hii nimeona vijana wengi mmejiandikisha. Vijana wengi mjitokeze. Tuna tabia ya kusema CCM itashinda tu. Haiwezi kushinda CCM kama hatujajitokeza. Niwaombe sana ndugu zangu, tarehe 29 msifanye makosa, isiwe tunaimba tu hapa. Ikifika Oktoba tunatiki. Hatutiki uwanjani. Tunataka tukatiki kwenye kupiga kura kwenye kituo. Tunaimba nyimbo yetu Oktoba tunatiki, tunakwenda mpaka kwenye sanduku la kupiga kura, tunapiga kura. Lakini kwa tunaimba tu hapa tutashindwa, tutakuja kushangaa. Ndugu zangu niwaombe, narudia kusema na wasi sana, ikifika tarehe 29 Oktoba tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ana mapenzi makubwa sana na mkoa wa Pwani. Amefanya makubwa sana kwenye mkoa wa Pwani. Lakini jambo zuri tu nikwambieni, leo akiwepo Ulega amemteua, amekuwa waziri wa ujenzi. Tuna mawaziri watano, amekuja Ridhiwani hapa na mawaziri wengine. Haya ni mapenzi makubwa kwenye mkoa wetu wa Pwani. Lakini mambo mengine mengi yamefanyika, viwanda, miradi mingi imefanyika. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Na mimi ni sisi tu, siku ya tarehe 11 kimkoa tunafanya mkutano Chalinze, mjitokeze kwa wingi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru, asanteni sana.